إنما الأعمال بالنيات.
Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzili, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Dada zangu, mama zangu wapendwa, kama tulivyozungumza, chombo kikubwa kinachoweza kutusafirisha kwenye safari hii ngumu, safari ya maisha, ni al-imanu billah, kumwamini Allah tabaraka wa taala. Kwani kutakapopatikana kumwamini Allah vizuri kikweli, tukamweka kwenye vifua vyetu, basi tutakuwa na jambo zima la uchamungu. Na uchamungu ni pale unapokuwa mwepesi kutii amri zake na mzito kuhalifu amri zake. Si rahisi wewe amri ya Allah uko tayari kwa hali yoyote kuitekeleza, lakini vile vile ni muoga kumhalifu Allah tabarak wa taala. Na ndiyo maana halisi ya uchamungu, alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil waridha bilqalil walistidadu liyawmi rahil. Maana taqwa inabeba mambo manne. Alkhawfu min aljalil, la kwanza ni kule kuwa muoga wa kumkosea Allah tabarak wa taala. Una hofu na Mola wako. Subhanallah, la kusikitisha ni kwamba sisi hofu zetu zinakuwa nusu nusu. Mtu nyumbani kwake peke yake, aona mumewe, aona watoto wake, hakuna ajnabi, aweza kupunguza nguo zake kaishi anavyotaka. Lakini huyu huyu leo atasikia adhani tu, Allahu akbar, Allahu akbar, aweza chukua hata pilo akaiweka kichwani akafunika. Si ni kweli? Taona vishindo, atafuta hata kile ile taweli ya kufutia mkono kama iko karibu, akisikia Allahu akbar, Allahu akbar, ameiweka kichwani kwa sababu ametajwa Mungu. Lakini akiwa harusini anaishi si ni kweli? Sasa ni Mungu gani huyu peke yako nyumbani ulimuogopa ukaona si stahiki kukaa nywele wazi? Pamoja hakuna makosa, nywele aliziumba yeye Allah, lakini madamu umesikia adhani wafunika kichwa na uko peke yako nyumbani, alafu uko harusini ukafungua kichwa ukawa wazi, tofauti ni tuko pamoja? Lazima watu tujiulize, hii dini imeletewa wenye akili, haikuletewa vichaa. Wewe una akili, waswali chumbani kwako peke yako, lakini utajifunika kiasi mpaka nyayo zako hazionekani. Vipi utakwenda barabarani, ofisini, harusini, uwe mwili wako utakuwa wazi? Ni Mungu gani yule uliokuwa ukijistiri kule mbele yake, na ni Mungu gani ambao unajiweka wazi mbele yake? Kumwamini Allah tabaraka wa taala, la kwanza kuwepo kwa Allah ni kwamba Allah tabaraka wa taala ujuzi wake yuko nawe popote ulipo, wa huwa ma'akum ainama kuntum. Amini kuwa Allah yuko nawe popote pale. Sasa vipi ukagawa sehemu hii ni ya Mungu, hii ni ya shetani? Ukenda kulipofiliwa matangani, baada ya bui na buibui na kanga juu, ukienda harusini kichwa kina rangi 10 kama duka la hardware, watu wote walishuhudia. Mungu gani huyu uliyemtofautisha wewe? Mungu ni mmoja tu, Rabbu samawati wal ardh, ni yeye mmoja tu. Sasa kule kutojua kumjua Allah tabaraka wa taala ndilo jambo la kwanza tunalostahiki kumwamini Allah, na Allah utamwamini kwa kumjua. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Baada ya kumjua, matendo yako yaende na ujuzi uliomjua. Wastaghfir li dhanbika walilmu'minin. Kwanza tumeambiwa kumjua Allah. Allah ndiye muumba, alikuwepo na ataendelea kuwepo, kwa kuwa Allah yupo wakati wowote, popote ulipo. Ittaqillaha haithuma Muogope Allah popote ulipo, usiweke usigawe kwamba haya ni maisha yangu, haya ni maisha ya Allah. Hapana, sisi si kama wale wengine, tuna tofauti. Sisi hatuna private life kwamba hiki ni kipindi changu naweza kufanya ninavyotaka. Wanasema ya Bwana mpe Bwana na ya Kaisari mpe. Hapana, sisi yote ni ya Bwana, ni ya Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Swala ni ya Allah, ibada nyingine zote zako ni za Allah, kuchinja kufanyaje ni Allah. Wa mahya, na uhai wako wote vile vile ni kama swala, wote ni wa Allah. Sio katika dunia yako ufanye unavyotaka wewe, la. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah sema utawajieni uongofu, muongozo kutoka kwangu. Mnapokuwa duniani muishi kwa uongofu wangu. Faman tabi'a hudaya, atakayefuata muongozo wangu, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hao watakuwa hawana uoga wa maisha wala hawana huzuni. Leo maisha yetu yamejaa uoga kwa sababu hatuishi na muongozo wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kinachotakikana kwa muumini ni sharti ya imani, kumwamini Allah kikweli, tusimwamini Allah nusunusu. Ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kafa. Allah sema, enyi mlioamini, ingieni katika Uislamu wote, tusiingie mguu nje mguu ndani, utakuwa mbaya kuliko yule kafiri, kwa sababu mwisho utaishi maisha ya nifaq, ya unafiki, na munafiki atakuwa kwenye adhabu mbaya kuliko hata kafiri. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, sababu wanafiki ndio watakuwa katika shimo la chini la moto, ule uchafu wa watu wote unawamwagikia wao, damu na usaha zote zinakuja, ndio kinywaji cha mnafiki huko chini. Na unafiki ni kule kudhihirisha imani, lakini kwenye moyo umeficha kukanusha imani. Nje mashallah, lakini kwenye moyo wako kama huyaamini. Ukiambiwa qala Allah, sawa, mtatuua na nyinyi na qala Allah zenu, kila kitu qala Allah, qala Allah, mmezidi nyinyi. Ukiambiwa qala Rasulullah, sema jamani, sunna sunna, Lakini hii ndio dini yako, ndio imani yako. Wewe huwezi kuwa muumini kama hutotimiza ahadi yako kwa haya mawili, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Atiu Allah wa atiu Rasul. Hawa wawili peke yake ndio ni lazima kuwatii. Taa ya mtu mwingine yeyote ikitofautiana na amri ya hawa unafaa kuiweka pembeni. Wazazi wakakuamrisha jambo linalomchukiza Allah, hufai kuwatii. Mume na mtume hufai kuwatii. Mume akakuamrisha jambo linamchukiza Allah na mtume wake, hufai kumtii. Lakini Allah na mtume wake ndiyo lazima umtii kwa yote, kwa sababu kumtii na kumuitika Allah na mtume wake ndiyo uhai mwema katika maisha yako. Istajibu ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli lima yad'ukum bihi. Istajibu lillahi walirrasul, itikieni mwito wa Allah na mtume wenu, kwa sababu mwito wao ndio unawaweka nyinyi kwenye maisha bora. Lima yuhyikum, mutabaki uhai wa milele, muishi katika janna kwa neema zote, kwa sababu ya utiifu wenu kwa Allah na mtume wake. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yeyote atakayemtii Allah na mtume wake atafaulu. Kufaulu kulio kukubwa ni wewe kuwa mtiifu kwa Allah na mtume wake. Subhanallah, Kwa kutojua thamani ya imani, kutomjua Allah na mtume wake, mara nyingine wewe unaharibu imani yako kwa ajili ya kumridhisha rafiki yako. Mwasema nini? Shoga lako, sio shosti, sijui nani, eh? Mashosti watumaliza. Unamsahau Allah, mtume kwa sababu ya rafiki, ya nani yako. Hawa wote siku ya kiyama watakukimbia. Ittabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wara'au al'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Yule mtu alokupa ushawishi mpaka ukamsikiliza ukaacha mafundisho ya Allah kumridhisha yeye, siku ya kiyama yeye ndiye mtu wa kwanza kukukimbia wewe. Atamwambia Allah, si mimi, ni yeye mwenyewe, sijamwambia nifuate. Marafiki watarukana siku ya kiyama, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakushufaia siku ya kiyama. Mfuate mtume wako kipenzi chako. Maisha haya mafupi hayatatengenezwa na yeyote mwingine ila yatatengenezwa na imani zetu. Utakapomwamini Allah tabaraka wa taala, kuwepo kwake na uwezo wake, hili litakusaidia wewe kuishi na radhi za Allah tabaraka wa taala. Na amekosa nini yule alopata radhi za Allah? Amepata nini yule alokosa, alopata laana ya Allah tabaraka wa taala? Tunachostahiki ni kuikuza imani yetu. Allah asema man amila saliha, yeyote atakayekuwa anafanya mazuri, min dhakarin au untha, awe mume au mke, wa huwa mu'minun, lakini sharti ya mazuri yako ni imani. Kiasi utakavyokuwa na imani ya Allah vizuri, utakachokifanya kitakuwa na kheri kwako. Falanuhiyannahu hayatan tayyiba, mwenye kuwa mzuri kwa matendo na anamwamini Allah, basi Allah atampa uhai mzuri hapa duniani, ataingiza furaha katika kifua chake. Wallahi, kuna nyumba zina kila kitu, kuna nyumba ina kila kitu ndani, neema zote, lakini ila walio nyumbani hapo hawana raha, au hamna? Na mtu riski ipo, aweza, hana tatizo la kuitafuta riski, hana tatizo la chochote katika vitu vya dunia, lakini ajikuta nyumba ile imekuwa na moto, hana raha na wanawe au hana raha na mumewe. Kuna nini? Na neema zipo, mbona hamna raha? Nyumba za wema waliotangulia, nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bi Aisha radhiallahu anha siku moja amwambia mtoto wa dadake maneno mazito, amwambia kama sikoseni Abdullah bin Umar, la Aisha radhiallahu anha amwambia mtoto wa Asma ambaye ni Aisha, ni wa Asma, ni Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq, na Asma mamake ni babake ni Abu Bakr as-Siddiq. Kwa hivyo Aisha kama khale anamwambia mtoto wa Asma, mtoto wa dadake, amwambia wauona ule mwezi umeandama? Ndiyo, tulikuwa katika nyumba zetu sisi wake za Mtume, tunauona mwezi ule umeandama, tukakaa mpaka ukafika mwisho wa mwezi mwingine, tukaona mwingine umeandama, tukakaa mpaka mwezi mwingine tukauona ule mwezi umeandama. Kwa maana tukakaa siku 60 au siku 59 kwa miezi miwili mfululizo, na nyumba yetu haijawashwa moto. Bado hakujajaliwa kupikwa chochote, hakuna cha kupikwa kwa miezi miwili, hawajawahi kupata nyama wala mchele wala chochote, nyumba haijawashwa moto. Jamani, nyumba zetu kweli inakaa miezi miwili bila kuwashwa moto? Inakaa siku moja bila watu kupika? Sasa hii ni nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pamoja mpaka yule mtoto wake akamuuliza Aisha, akamwambia khale, mlikuwa mwala nini basi? Itawezekanaje miezi miwili hakupikwi? Amwambia al-aswadain, ilikuwa chakula ni vyeusi viwili, tukinywa maji na tende. Kwa miezi miwili hatujawahi kula nyama wala chochote isipokuwa ni tende na maji.
Kwa sababu ya umaskini ulioko ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini Aisha asimulia kwenye hadithi iliyo sahihi, Bi Aisha akana Mtume wanapiga stori mpaka Aisha iwacheka mpaka amwangukia Mtume kwa furaha na njaa ya miezi miwili. Nyumba zetu zina shibe na watu wanaangaliana, utafikiri ni macho ni taa za pikipiki, eh? Tumeelewana? Hakuna dini kwenye pikipiki, si ndio? Likiwaka limewaka, macho ya usongo, ya chuki. Hawa wanashinda, wanakaa miezi miwili, watu hakuna cha kupikwa, hawajui kula chochote kimepikwa na moto, hakuna, lakini ni tende na maji, lakini wanaraha, wanazungumza mpaka Aisha iwacheka. Tumesema anaanguka kwenye kifua changu, kwenye mapaja, kwa kicheko cha maneno mazuri wanaopeana. Kisa na sababu ni nini? Kwa sababu nyumba yao ilikuwa imejaa imani. Wamemweka Allah ndani ya nyumba yao, ndani ya vifua vyao, yakawa mepesi matatizo yao. Leo sisi tumeweka resheni nyingi kwenye nyumba, lakini hako Allah ndani ya nyumba haiko. Tumeweka starehe nyingi ndani ya nyumba, lakini tukamtoa Allah kwenye nyumba zetu. Ndio utakuta vurugu lingi, hakuna raha, watu hawaenjoy neema walizonazo, watu hawafurahii maisha walionayo, kwa sababu wamemtoa Allah katika nyumba zao. Hakuna suluhisho litakalorekebisha maisha yetu isipokuwa kumwamini Allah tabaraka wa taala na kuwa watiifu kwa Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Tutakapoiweka imani vizuri katika maisha yetu, yatabadilika maisha, kwa sababu wewe ndiye chanzo cha mabadiliko. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi, Allah habadilishi yaliyo kwenye maisha ya watu mpaka watu wenyewe wabadilishe yaliyo ndani ya nafsi zao. Leo lau hapa tutafanya interview, tugawanye vikaratasi, kila mmoja aandike mafanikio ya nyumba yake na aandike yani matatizo ya nyumba yake, tutashindwa kusoma matatizo yaliyo, au si kweli? Matatizo yatakuwa mengi zaidi, kwa sababu sisi twaiangalia dunia, hatumwangalii yule aliyotuleta duniani. Na dunia ni kikombe cha kahawa jamani. Siku moja kuna wanafunzi waliohitimu katika chuo kikuu. Alhamdulillah, wanafunzi hawa Allah akawafikia, kila mmoja akapata kazi, shughuli zake zikawa zaenda vizuri duniani. Mfanyi biashara akawa mfanyi biashara bora, ambaye yuko kwenye madaraka ya nchi akawa na kazi nzuri, yule ambaye ana vyeo vya kiserikali yuko pazuri. Yani wote wale wanafunzi wakawa katika maisha ya juu zaidi. Ikaja siku ikawa ni siku ya mapumziko ya nchi ile. Kila nchi ina siku yake ya mapumziko, si ndio? Madaraka sijui nini, Kuna siku mpaka za marais, si ndio? Hakuna kazi. Wakapigiana simu wakasema, jamani, likizo hii tukampe surprise yule profesa, yule mwalimu wetu, mhadhiri wetu alokuwa akitusomesha kule. Sote twendeni kijiji fulani tukamtembelee. Sawa sawa. Wale mabwana siku ilipofika ile wakaondoka, mfano jioni, kwenda kwenye kijiji anachoishi yule mwalimu. Amekuwa mtu mzima, hana kazi tena anafanya, yuko nyumbani. Wakampigia simu, tunakuja kama wageni wako. Akafurahi sana. Walipoingia akawakaribisha, wakaanza mazungumzo. Mhadhiri yule mwalimu akauliza matatizo, akawauliza maisha yao vipi? Wewe uko wapi? Mimi niko mahali fulani, ni mfanyabiashara fulani. Mimi niko mahali fulani, ni mkuu wa mkoa. Mimi sijui niko mahali fulani, mimi ni nani? Mimi na hivi. Kila mmoja yuko vizuri. Mwalimu akarejesha swali la pili akasema, katika maisha yenu mna changamoto yoyote? Matatizo yoyote? Basi matatizo yalikuwa ni mengi kuliko yale mafanikio.
Wakajisahau, wakawaeleza matatizo tu, wamesahau kwamba zile neema walizokuwa nazo, ikawa matatizo ni mengi, walalamika tu na maisha. Mwalimu akarudi ndani, akaja na thermos, ile chupa ya chai ya kahawa mfano, na vikombe kwa kwenye dishi zile vikombe vya kahawa. Kawaida vikombe vya kahawa vina maua, si ndio? Za zamani vizuri, maua mengi, kila kikombe na maua yake. Akawaambia, haya kahawa hiyo, mimi baba yenu sifai kwa hudumieni wenyewe. Sasa kila anayekwenda kuchagua kikombe kwa kwenye tray ya vikombe, yuwachukua kikombe, aingiza kahawa, yuwakaa. Alafu baada ya kuangalia kikombe chake, akiangalia kikombe cha mwenzie, yaonekana sura yake kama yule amepata kikombe kizuri kuliko changu. Yule mzee anawaangalia tu wote, kila mmoja kama sikitika kwamba hiki changu, yule jamaa maua yake. Yule mwalimu akapiga kahawa, alafu akamwambia, wanangu, kulingana na matatizo mlioelezea, suluhisho lenu ni moja. Tupe suluhisho gani? Akamwambia, nyinyi mumesahau kwamba kinywaji ni kahawa, lakini nyinyi mnaangalia nini? Vikombe. Na kahawa ndio itakwenda tumboni, vikombe mtaviacha mezani. Tumeelewana? Sasa nyinyi mwang'ang'ania vikombe, kila mmoja apate kikombe kizuri, lakini hivi vikombe wenda navyo wapi? Kikombe utakunywa kahawa, kikombe utakiacha wapi? Maisha yetu kwa kuwa sisi tumeikosa imani, ndiyo kahawa, ndiyo yenye kutusaidia, lakini tumeiacha imani, twakimbilia dunia, twaangalia vikombe ambao mwisho dunia tutaiacha hapa hapa. Vikombe, imani ndio itakwenda wapi? Kwenda na sisi kaburini. Nadhani mmenielewa. Naam, tunachotakikana tutengeneze imani yetu. Thuluthi tatu ya matatizo ni kupungua kwa imani zetu. Na la kusikitisha, sababu ya imani kuwa chini, kila mmoja aliona kwamba imani, mimi nimezaliwa Muislamu, sijui imani. Hatujui imani. Imani lazima isomwe. Sasa hili under granted kwamba madamu wewe umezaliwa Muislamu, wewe una hakika una imani. Hakuna. Al-imanu yazidu wa yanqus. Imani inapanda na kushuka kiasi utakapojiachilia na imani yako itapotea. Tunatakikana kila mara tukariri kuisoma imani yetu. Jadidu imanakum bila ilaha illa Allah. Ndio tukaambiwa renew your iman, yani imani yako uifanye mpya kila mara kwa neno la la ilaha illa Allah. Kuisoma hii vizuri la ilaha illa Allah, maana yake nini? La ilaha, la maabuda bihaqqin illa Allah, kwamba wewe ukubali katika ulimwengu hakuna kitu kwako kitakuwa bora unastahiki ujidhalilishe kwake isipokuwa nani? Allah. Ukiweka pesa kwamba ndiyo bora, uwe mnyonge, upoteze dini yako, upoteze haya yako kwa ajili ya pesa, ushaipoteza la ilaha illallah. Ta'isa abdu dirham, ta'isa abdu dinar, ta'isa wantakas. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ameangamia ambaye atakuwa anaabudu hela, ameangamia na kupotea yule ambaye atakuwa anaabudu hela. Sasa ukaiweka maisha, maisha ni pesa, utaangamia, utaingia kwenye pesa. Pesa huipati ila ile Mungu aliyekuandikia. Utampoteza mume, utakuwa huna time naye, na yeye atakuwa hana time na wewe. Utawapoteza watoto malezi, utakuwa huna time nao, na watoto ndio unawavua huruma kwako wewe. Kesho utajikuta huna pesa, huna mume, huna wana, umebaki maisha usiyojijua, kwa sababu ulisahau kwamba wa kumshika na wa kuwa naye ni Allah tabarak wa taala peke yake. Wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin Mustaqim. Kufa na Mola, mkamate Mola wako vizuri kwa moyo wako. Yule ambaye atakuwa na Allah tabaraka wa taala, wa man yakfur bitaghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati alwuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Yule ambaye atavipuza vyote, atavikanusha vyote visivyokuwa Allah, pesa, cheo, upuzi gani, starehe, zote akaziweka kando. Wa yu'minu billah, na akamwamini Allah tabaraka wa taala, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyo ndiye aliyoshikamana na kamba isiyokatika. Lakini hizi nyingine zote ni kamba mbovu, zitakukatikia njiani. Tuko pamoja? Lazima tuwe makini katika maisha haya ya dunia. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Maisha ya dunia ni ya kukudanganya, yatakwambia mwangalia mwenzako alivyo, lakini alivyo mwisho yoenda wapi? Hana atakapokwenda ila kaburi lake. Tumekuja sawa, tutarudi sawa. Hakuna alokuja na kitu, sote tutarudi hatuna kitu. Alobeba na asiyobeba ataviacha, atarudi peke yake, au si kweli? Na nahti ila dunya huna wa nahnu sawasia wa nughadiru dunya kama tara. Tunakuja duniani sote ni sawa sawa. Mtoto wa tajiri na maskini wanaingia hali moja duniani. Watu wote wakizaliwa wanaingia na nini? Na kilio, au sio? Au umesikia kuna mtoto wa rais alizaliwa akawa yuacheka? Akizaliwa tu, akitoka tu mama akijifungua, ama president yuko, mi rais amekuja na kicheko yuko. Watu wote walivyo watazaliwa na kulia, na kilio ni dalili ya kifo, au sio? Kwa hivyo ukiingia umetangaza kifo chako, au harusini watu walia. Sasa sote tunakuja sawa, tunaingia duniani sawa, na tutatoka duniani sote tutarudi sawa. Hakuna tajiri atazikwa katikati ya mbingu au atatengenezewa mnara awekwe juu. Watu wote watazikwa wapi? Chini ardhini. Kwa hivyo shetani asikuonyeshe, mwangalie mwenzako, jiangalie nafsi yako, iangalie imani yako, jifanyie hisabu mwenyewe. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jifanyieni hisabu kabla hamjahesabiwa, kwa sababu ukishahesabiwa huwezi kurekebisha hesabu yako. Nadhani vikao hivi havitoshelezi. Kiasi tunavyokaa tutaona bado hatujaambiana, kwa sababu tunayoambiana ndiyo yaliyo katika maisha yetu, au sio kweli? Sasa utayaona bado, lakini ni hayo hayo, hatuna budi. Khairal kalami ma qalla wa jalla, maneno bora ni yale yaliyokuwa mazuri machache na yakafaidisha, kuliko tuseme mengi. Hata ukitoka sema hata nimesahau ile sheka alikuwa yasema nini. Afadhali tubebe haya machache, na msilisahau kwamba tatizo kubwa la dunia yetu tunalotoka nalo leo hapa, tatizo kubwa la dunia yetu ni hesabu ya 99. Mwenye 100 hataki apunguze moja, ataingia kwenye 99. Na mwenye 99 yani alalamika atafanya nini mpaka aongeze moja au iondoshe 99. Hili ndiyo tukiondosha tatizo hili la 99 tukaridhika, warda bima qasama Allahu lak takun aghna nnas, ridhika na lile Mungu alilokugawia katika dunia hii, na utakuwa ndiye mtu tajiri wa watu. Mume aliyekupa ndiye mumeo, kubali, ridhika naye na ufanye subra, Allah atatuongozea. Mali ulionayo ndiyo Allah aliyekugawia. Nahnu qasamna bainahum maishatan, maisha yetu yote Tumegawiwa na Allah ni kuridhika, na ukiridhika na Allah atakuridhia. Ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Nimeambiwa kuna watu wanatoka mbali na kutokana na usafiri na nini, kwa hivyo tusiende sana kwa ajili ya kuwahurumia wenzetu, na Mtume asema irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Naam. Kuna huyu mwenye hili swali, nimeishi na mume wangu miaka 8, naomba ili swali lake sijui niseme lijibie vipi. Kama ajua na swali hili atalichukua kwa ndugu yetu anatusaidia kuturekodia, ima hali mbili, ima alipeleke ofisini au andike namba ya simu nijibu na simu, lina uzito kulijibu kwa. Kuna maswali mengine yanakuwa na uzito. Kuna mmoja anauliza, je, mwanamke wa Kiislamu anapoenda msikitini amevaa nikabu, alafu wakati unapofika wa sala anachostahiki ni avue ile nikabu ama aswali na nikabu yake? Alafu swali la pili, je, mwanamke wa Kiislamu anapofanya kazi inayomlazimu kuvaa nguo isiyokuwa na stara, kwa mfano uniform za maaskari wa majeshi ya, je, ni nini hukumu yake? Na je, aishije mwanamke huyo? Swali lake la kwanza, mwanamke anachotakikana katika swala ni ajistiri. Anachotakikana katika swala ni ajistiri, na iwapo anaposwali yuwaswali yeye yuko kwenye sehemu ambayo ni ya wanawake peke yake, hakuna dharura ambayo ni niqab, kwa sababu uso na viganja vya mkono vimeruhusika viwe wazi. Kwa hivyo hakuna haja yuwaswali na manikabu, hata kusema subhana rabbiyal ala nikabu yaingia mdomoni, si dharura hiyo. Tumeelewana? Ataswali uso na viganja vya mkono havina, ni katika vinaosihi kuwa wazi katika swala yake, lakini viungo vingine vyote viwe vimesitiriwa. Mwanamke wa Kiislamu atakikana aishi vipi? Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyatal. Mwanamke wa Kiislamu anatakikana ajitulize katika nyumba yake, na anapokuwa ana dharura ya kutoka lazima awe amejistiri kama vile Uislamu unavyotaka. Ikiwa kazi yenyewe ya kukataza kujistiri Kiislamu, hii kazi ni ya mwanadamu, ni yako wewe, lakini wewe dini ni ya nani? Ni ya Allah. Inna dina inda Allahi alislam. Ni haki ufuate dini uache kazi, si haki kuacha kazi kufuata kazi ukaacha nini? Ukaacha dini. Mwanamke anaruhusika kufanya kazi zitakaoendana na dini yake. Kama kazi ile itakuwa inapingana na kanuni za dini, sheria za dini, kazi hiyo kwake ni haramu. Sawa. Unapokuwa nakusudia katika rukuu, mikono unaishusha au unairudisha kifuani, lipi sahihi unapotoka kwenye rukuu? Masala haya Yote mawili ni sahihi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alichofundisha, mtu akitoka kwenye rukuu atairejesha mikono yake pale ilipokuwepo. Ulikuwa ukiswali ukaenda kwenye rukuu, ukitoka kwenye rukuu utairejesha. Maswali yamekuwa mengi, tutatoka, tumesema tukatize darsa kwa watu wafike wanapokwenda. Unapotoka kwenye rukuu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema utairejesha mikono yako ilipokuweko, kama ilivyokuwa kawaida yake. Sasa hapa wanavyoni wamekuja ufahamu, na katika dini kuna kutofautiana katika kufahamu. Hili si kosa katika dini, kwa sababu kila mmoja ana uwezo wake wa kufahamu. Kuna wanavyoni wanasema itarudi katika hali yake kama mwanadamu, hali yake mikono inakuwa chini, si ndio? Kwa hivyo ukitoka kwenye rukuu utairejesha, Mtume anasema katika hali yake, hali ya mikono inakuwa chini. Lakini kuna wanavyoni wengine wakasema la, tunachozungumzia ni ndani ya swala. Swala hali yake kabla ya rukuu ilikuwa wapi? Kifuani. Kwa hivyo ukirudi kutoka kwenye rukuu utairejesha wapi? Sasa zote mbili wewe utakinaishwa na utaona ni ipi ambayo iko karibu kwenye akili yako, zote ni sawa sawa. Naam. Naomba kuuliza, inafaa baba kuwatoa familia yake out? Hii lugha mbona kishengi che Kizungu Kiswahili, kuwatoa familia yake out vipi? Sijaelewa. Kwenda out it means eh? Hakuna ubaya wa mzazi kutembea na watoto wake, atakapokuwaweka kwenda nao tu pawe ni mahali ataweza kuwaweka katika stara na watakuwa katika hali ya kisheria. Hakuna ubaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hata vitani akitoka na mkewe moja, si ndio? Na imepatikana siku nyingine atembea na maswahaba zake, akamwambia tangulieni, tuachieni nafasi. Alafu akaanza kushindana mbio na Bi Aisha, si ndio? Mwanzo mwanzo wa maisha Aisha mdogo sana alimshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mbio, lakini baada ya siku za mbeleni, ina maana ilikuwa ni tabia ya Mtume kutembea na mkewe siku au kufurahi na mkewe. Siku za mbeleni Aisha akawa shajaza nyama, amekuwa mwanamke mkubwa. Waliposhindana akashindwa Aisha. Aisha akaonyesha huzuni, unyonge. Mtume akamchekesha akamwambia, hadhihi bitilka, nalipiza ile yako. Tumeelewana? Kwa hivyo si maisha ya Kiislamu kwamba mwanamke awe ni baina alkhalai wal matbakhi, ni jikoni tu na choni na uani. Mwanamke anatakikana vile vile kuwe kutapatikana mapenzi na watoto na huruma na vile vile furaha, na hili alilifanya sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja wale mahabash walikuwa kwenye msikiti wa Mtume wana sherehe yao, na sherehe zao walikuwa wakiruka na ile mikuki yao wakionyesha ushujaa, likawa jambo geni lile kwa Waarabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja, Aisha akampanda begani, akawa anawatazama msikitini mpaka Mtume ambaye utosheka. Aisha ambaye bado tena. Inaonekana kwamba hakuna ubaya wa maisha. Tukisema dini haina maana tukeshe msalani, hapana. Dini sio kukesha mchana usiku msalani, naam, lakini dini ni ile ambayo itakuwa idkhalu sururi ala almuslim, Muislamu kuingiza furaha kwa mwenzake ni dini muhimu, kulinda mipaka ya sheria. Adhana ikitolewa ni lazima kufunika kichwa? Si lazima.
Nasema huu ni Uswahili, eh? Wafunika kichwa kwenye adhana, wafungua kichwa kwenye rusha roho. Si ndio? Kwenye rusha roho wafungua kichwa, lakini kwenye adhana wafunika kichwa. Kuna tofauti ya swala ya dhuha na swala ya ishraq. Naam, swala ya dhuha ni wakati jua lishapanda, biqadri rumhi, kiasi ya mkuki limeshapanda kuanzia saa 2, saa 3, saa 4 mpaka kuwa sawa saa 6 ndio mwisho wa dhuha. Lakini ishraq ni pale jua likianza mwisho wa jua laanza kuchomoza ndio ishraq, lakini dhuha ni baada jua lishapanda. Tofauti yake. Nimesema kuna mambo mawili yanafanya mizani iwe mzito. Ni dhikri gani? Tumesema subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Tumesema mwanamke amepewa neema nyingi, lakini moja ni kwamba mwanamke ana neema tatu. Fursa hii ya kwanza, neema yake ya kwanza ni kule kuwa yeye anaposhughulika na nyumba yake, akashughulikia mumewe, zile huduma anazozitoa kwa mumewe ni kama anapata thawabu kama mume anapokwenda maziarani kuzika, anapokwenda jihad. Mambo haya mwanamke hayafanyi, lakini unayapata kwa kufanya nini? Kumhudumia mumewe. Lakini lingine tukasema pia fursa ya adhkar, kumtaja Allah tabaraka wa taala kwa wingi. Mwanamke hata akiwa katika ada zake bado ana uwezo wa kumtaja Allah, kuleta adhkar. Usiseme mimi siruhusiki kuswali, kufunga nikiwa katika ada yangu ya mwezi, lakini jua adhkar inastahili wakati wote. Pamoja kuwa katika hali hiyo una fursa ya kumtaja Allah tabaraka wa taala. Asema mama mzazi anabagua katika watoto wake, anampenda mwingine kuliko mwingine. Je, ukishakuona mama anabagua, hakupendi kama anavyowapenda ndugu zako wengine, je, ninaruhusu, ninakuwa sawa kumwepuka? Namsalimia, namjulia hali, lakini sina ukaribu na yeye. Je, nakuwa sawa? Si sawa, si sawa, kwa sababu alla taziru waziratu wizra ukhra wa an laysa lilinsani illa ma saa, kila mmoja atalipwa kwa lake. Kosa la yadhurukum shan'anu qaumin alla ta'dilu. Mwenyezi Mungu asema musidhurike na ubaya wa wengine, wewe ukakosa kufanya uadilifu. Ubaya wa mtu bakishe na ubaya wake, amwachie mwenyewe, lakini wewe fanya ule usawa wako. Usije ukaifanya dhambi kwa sababu ya dhambi ya mtu. Linalotakikana, zidi kuwa karibu na yeye, zidi kumfanyia wema. Pengine hili litakusaidia wewe kuwa kumbadilisha yule mama na arudi nyuma na awe na mapenzi na wewe kama anavyowapenda wengine. Lakini wewe ukiwa mbali na yeye, ndo wazidi kusaidia shetani kuingia kujenga uadui baina yenu. Nilipoposwa wazazi waliulizia kama mwanamume yuwaswali, na tukapata sifa kwamba yuwaswali. Aliponioa akakaa kama mwaka, halafu akaacha kuswali. Saizi ni haswali, ni miaka 9 haswali. Muda wa miaka 9 haswali ni muda mrefu sana. Swala ndio msingi wa imani, ni swala. Katika Qur'ani yasema inna Allaha la yudhi'u Nasemaje aya? Inakusudia la yudhi'u imanakum, Allah hapotezi imani zenu. Akaita swala kwa jina wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, hakuwa Allah ni mwenye kupoteza swala zenu, lakini hakuita swala, akaita imanakum. Swala ndiyo imani yenu. Mtu anapoacha swala, alahdu alladhi bainana wa baina al-kufri tarku sala, tofauti umbali wetu na ukafiri ni kuacha swala. Mtu akiacha swala huyo yuenda kwenye mpaka wa ukafiri. Kwa hivyo haistahiki ichukue miaka 9. Swala ni jambo ambalo latakikana lidumishwe, kwa sababu kukikosekana swala basi inapotea imani. Si sahihi kufanya hivyo, na kinachotakana yustatabu thalatha, atanasihiwa mara tatu, kama ni kuwaita watu wake, wazazi wake, ndugu zake, wamnasihi. Na kama atabaki mkaidi kwamba sitaki kuswali, basi unastahiki kuiomba talaka, kwa sababu hatuwezi kuchanganyika, mume akawa hana imani, mke akawa na imani. Lakini iwe ni kwa vile ulivyosema, kwanza mlimjua ni mswalina, alafu akadanganya akawa swali. Sio tu kwamba mwanzo mlimkubali bila ya kuiangalia imani yake, na mwisho mmeshazoeana, mapenzi yamepotea, ndio twajenga visababu haswali, sababu hivi. Allah anakujua moyo wako. Kwa hivyo kinachotakikana ni apewe nasaha ya swala. Tumwombe Allah tabarak wa taala atujalie ni wale ambao watasikia mazuri pamoja na kuyafuata. Allah tabarak wa taala azijaze imani nyumba zetu, awajaze imani watu wetu. Allah tabarak wa taala ayaingize baraka maisha yetu, awaongoze familia zetu. Allah atujalie ni waumini tutakaoishi na imani yake hapa duniani, na tutaondoka ulimwenguni tukiipata pepo yake kwa kushikamana na imani yake. Allah atujalie ni wale watakaoishi na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na wafe na kalima ya la ilaha illallah, na wafufuliwe siku ya Kiyama katika bendera ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah ajalie wenye mazito awafanyie wepesi. Allah ayafungue maisha yetu yawe maisha mazuri. Allah atuletee neema zake katika maisha yetu. Allah awaongoze watoto wetu. Allah atuhurumie kwa rehema zake hapa duniani na siku ya Kiyama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarfata ain wa aslih lana shu'unana kullaha. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma afina fi abdanina, Allahumma afina fi asma'ina, Allahumma afina fi absarina. La ilaha illa anta. Allahumma inna na'udhu bika min al-kufri, Allahumma inna na'udhu bika min al-kufri wa na'udhu bika min adhabil qabri. La ilaha illa ant. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya fi dinina wa dunyana. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya fi dinina wa dunyana wa fi amwalina wa ahlina ya rabbal alamin. Allahumma astur awratina, Allahumma astur awratina, Allahumma astur awratina wa amin rawatina, wa amin rawatina, waghfir zallatina ya hayyu ya qayyum ya rabbal alamin. Allahumma ya alim bima yakun ikfina sharra ma yakun qabla an yakun hatta la yakun. Allahumma ya alim bima yanzil ikfina sharra ma yanzil Qabla an yanzila hatta la yanzil. Allahumma inna nas'aluka fi'la alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba almasakin, wa idha aradta bi'ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra fatinin. Amin. Faya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir, ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.